Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Ningependa kushiriki neno la Mungu asubuhi ya leo. Neno ambalo nataka kuwaletea siku ya leo ni neno ambalo nimelipea kichwa, Bwana ni mchungaji mwema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ningependa kushiriki leo kitabu cha Zaburi, Zaburi hii ambayo tunaijua sana, Zaburi 23, na ni mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza ambayo inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji. Mchungaji hasa ni yule ambaye analinda kondoo, ni yule ambaye analinda mifugo. Bwana asifiwe sana. Lakini tukiongea kama Wakristo, tunaongea habari ya kuona ya kwamba Bwana ni mchungaji wa kondoo zake, na kondoo hizi ambazo Bwana anachunga ni kondoo ambazo ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati tunaongea habari ya Bwana kama mchungaji, ni mchungaji ni mtu ambaye analisha, ni mtu ambaye anachunga, ni mtu ambaye anaangalia. Bwana asifiwe sana. Mchungaji wa kweli anahakikisha ya kwamba mifugo wake wameshiba, wamekula, wameshiba. Mchungaji wa kweli anahakikisha ya kwamba amelinda mifugo wake kutokana na mashambulio ya adui. Bwana asifiwe sana. Mchungaji wa kweli anaangalia ya kwamba pia katika zizi lake wale wa mifugo wake ya kwamba wote wako salama, hakuna mwingine ameumizwa na mwingine, hakuna mwingine amegongwa na ingine na pembe, wote wako salama. So mchungaji ni mtu wa maana, na tunapoongea habari ya mchungaji wa kweli, nataka uone ya kwamba huyu ni mchungaji ambaye anakaa katika zizi, anakaa na kondoo wake, anakaa katika zizi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji huyu wa kweli akiwa pale ananuka kama kondoo wale wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mchungaji wa kweli kwa sababu anakaa katikati ya hao kondoo, huwa ananuka kama kondoo hao hao. Bwana asifiwe sana. Na so tunapoongea habari ya mchungaji wa kweli, tunaongea habari ya Yesu Kristo ambaye ndiye mchungaji wetu. Na tuone ya kwamba mchungaji Yesu anahakikisha ya kwamba tuko salama. Ako tayari kuprotect sisi kutokana na adui zetu. Tunaona ya kwamba Huyu mchungaji wa kweli ambaye ni Yesu Kristo ako katikati yetu, ako ndani yetu, anakaa ndani yetu, anakaa na sisi, anaelewa our pains, anaelewa harufu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka uelewe hivi, pahali pana mchungaji basi pia kuna mifugo, ama nitumie tu neno la kondoo. Bwana asifiwe sana. Pahali kuna mchungaji kuna kondoo ambao wanachungwa. Na Yesu Kristo akinena, ananena habari ya kwamba na kondoo zake wanajua sauti yake. Bwana asifiwe sana. Kondoo zake wanajua sauti yake. Mchungaji, wale wachungaji wa hapo kitambo, wale wachungaji wa katika Biblia, tunaona ya kwamba kondoo zake zile alikuwa analisha walikuwa wanamjua. Na unlike ya saa hii ambao wanyama wanaenda mbele na mchungaji yako nyuma na fimbo, wale wa kwanza mchungaji anaenda na kondoo wanamfuata. Bwana asifiwe sana. And that is now the biblical concept ambao tunaleta hapa, ya kwamba habari ya mchungaji wa kweli ni yule naye pia ana kondoo ambao number one wanajua sauti yake na wanamfuata. Bwana asifiwe sana. Lakini swali ni je, kwa sababu tuko na mchungaji, je, wewe ni kondoo? Na kama wewe ni kondoo wake, je, uko katika zizi ama uko nje ya zizi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu wale ambao huyu mchungaji anatunza, anahakikisha wako salama, anahakikisha wanakula, anahakikisha hawajagongana, ni wale walio katika zizi lake. Bwana asifiwe sana. Ni wale walio katika zizi yake. Wale wako nje, yeye hana shughuli na hawa. Ako na shughuli na wale walio katika zizi yake. Ndio maana anahakikisha ya kwamba anapofika jioni amehesabu wameingia wote. Bwana asifiwe sana. Na asubuhi wakitoka anajua pia wametoka wote na wamelala salama. Bwana Yesu asifiwe sana. So mwandishi Daudi anaongea habari ya mchungaji wa kweli. Anaongea habari ya mchungaji wangu, na anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, alafu anasema sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe sana. Sitapungukiwa na kitu. Wapendwa, mchungaji ni wa maana sana kwa sababu anakaa na kondoo zake. Bwana asifiwe sana. Hii maisha tunaishi, tuko tuna changamoto kila siku. Bwana asifiwe sana. Every day tunakutana na changamoto. Kama vile pia kondoo hizo zinapotokea utakutana na changamoto. Zingine itagongwa ni pikipiki, ingine itakutana na vitu. Lakini nataka kusema ya kwamba kuna changamoto katika maisha ambayo sisi zote tunahitaji mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kuna changamoto katika maisha, changamoto ambazo zinakusukuma. Bwana asifiwe sana. Challenges ambazo wewe hauna uwezo, challenges ambazo zinakusukuma mpaka unasikia ku give up. Kuna mambo inaweza kukusukuma mpaka unaona sasa hata maisha haina faida tena. Bwana asifiwe sana. Hiyo inahitaji mchungaji. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 7, Twende hadi 10. Nasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu. Niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea shutuma yangu na kunifanyia hukumu. Atanileta nje kwa nuru, nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama, sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongea habari ya mtu ambaye anamtazamia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo katika maisha ambayo it is beyond your capacity. You cannot handle. Bwana asifiwe sana. You can only depend on God. Hallelujah. Kwa mfano, kupata kazi. Sometimes unafikiri kazi ni rahisi, lakini kazi sio rahisi kupata. Bwana asifiwe sana. Na wale walio nayo waitunze, kwa sababu kuna wale wameitafuta until sometimes they give up. Bwana asifiwe sana. There are conditions in life ambazo zinakaa kana kwamba zinakuja kukumaliza. Like there are sufferings, mambo ambayo watu wanapitia yanaleta uchungu katika mioyo yao. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna uchungu wa moyo ni mbaya kuliko hata uchungu ambao umegongwa mkono ama umekatwa mahali. Maana ile uchungu wa ndani huwezi kukamata, huwezi kuiguza, hauna njia ya kuifikia. But it is so painful ya kwamba you spend nights bila usingizi. There are people ambao lazima kupata usingizi, lazima atumie madawa, Piritons au vitu kama hizo, so that at least alale. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya mauchungu ambayo yako ndani. Na uchungu ingine inaletwa kwa sababu saa zingine hakuna, lack of sufficiency. Saa zingine kwako hakuna kitu. Uko na watoto, umehaso, umerudi nyumbani kabisa mikono mitupu, na watoto wako, na wewe una uhakika hawajakula tangu asubuhi, na sasa umerudi mikono mtupu. Do you think that is easy? Sio jambo rahisi wewe kuja kuona jamii yako na hauna uwezo wa kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umekopa kwa jirani mpaka unasikia aibu. Umetafuta mpaka unaona ya kwamba ai, sasa afadhali hata kufa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Saa zingine kuna wakati watu wanapitia magonjwa ambayo tunasema life threatening conditions. Bwana asifiwe sana. Umeenda kwa hii daktari, umepewa hizi dawa, hazijafanya kazi. Umeamua labda hii daktari, wacha niangalie daktari mwingine. Umeenda kwa daktari mwingine, kufika kwa huyo daktari anakuuliza ulikuwa unapewa dawa gani? Anakuambia hii hata hii madawa mwenye alikuwa anakupea hii madawa hakuwa anafikiria vizuri. Bwana asifiwe sana. Yeye naye anakubadilishia, anakupea madawa ingine. Umesukumana nayo, in fact you become even worse. Unasema wacha nijaribu mwingine. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Umetumia pesa, umetumia mali. Those conditions ambao zinasukumaga mtu to a situation that you are totally hopeless, you don't have even the slightest hope in you, ya kwamba unasikia kwamba Ai, enough is enough. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kumtumainia Mungu. Ndio maana maandiko inasema wanaomtumainia Mungu. Inaongea kwa hao watu ambao wanamtumainia Mungu, kwa sababu huyu Mungu ndiye mchungaji tu wa kweli. Ndiye Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na so Mika anasema lakini mimi nitamtumainia Bwana Mungu. Nitamngojea tu Mungu wa wokovu wangu, na atanisikia. Bwana asifiwe sana. Even in these hopeless situations, sitapoteza tumaini, nitamngojea huyu Mungu. Na nina uhakika ya kwamba Mungu atakuja kutenda jambo katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. In fact hata anaongea jambo ambalo anasema usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo. Kwa sababu ukweli ni kwamba wakati unapitia changamoto, kuna watu ambao wanakaa kama wako na wewe, lakini in fact they are celebrating hiyo mambo unapitia. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanafurahia hiyo kitu unapitia. Kuna watu wanaona ya kwamba hiyo hali unapitia ni kama Mungu amejibu maombi yao. Bwana asifiwe sana. Uumie, uteseke, uumie, to them they will come to you. Wataonekana kana kwamba oh, wanakuhurumia. But the moment wametoka pale, mioyo yao inajaa na furaha because unateseka. Bwana asifiwe sana. So Mika anasema kwa watu kama hiyo, usifurahi juu yangu, adui yangu. Usifurahi kwa sababu ya hali hii. Usifurahi kwa sababu niangukapo, wacha nikwambie, nitasimama tena. Bwana asifiwe sana. Japo unaniona chini leo, lakini ninataka kukuhakikishia ya kwamba nitasimama tena. Bwana asifiwe sana. Ninakuwatabiria siku ya leo, wewe ambaye uko chini, ya kwamba utasimama tena. Utasimama tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema Bwana atakuwa ni nuru kwangu. Na anasema na ndipo adui yangu ataliona jambo hii, na aibu itakuja kumfunika. Waliokuchekelea, walioona ukiwa chini wakafurahi, kuna siku utakuja kuinuka, na maandiko inasema na aibu itakuja kuwafunika. Wakikuona wanakumbuka every negative things they spoke about you, mambo yale walikuwazia, wanakumbuka ya kwamba Mungu ameingilia kati maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha niwaambie kwamba wapendwa, saa zingine Mungu anaturuhusu kupitia mambo fulani katika maisha, ili sio ati kwa ajili anatukusudia kutumaliza, lakini kwa sababu anataka kutujenga. Anataka kutujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anataka kutujenga. Na ndiyo maana sasa Daudi anasema kwamba Zaburi 23 mstari wa 4 anatuletea jambo. Umeona amesema Bwana ni mchungaji wangu. Bwana asifiwe sana. Ameanza na kutuambia Bwana ni mchungaji wangu. Lakini verse 4 anasema naam, nijapopita kati ya bonde la kivuli cha mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yani fariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ni Daudi ambaye ameanza kutuambia kwamba Bwana ni mchungaji wake. Alafu anatuambia kwamba kwa sababu ya kuwa na mchungaji mwema sitaogopa. Japo ninapitia katika bonde. Bwana asifiwe sana. Japo ninapitia katika bonde la kivuli cha mauti, sitaogopa mabaya. Kila mtu ana bonde. Bwana asifiwe sana. Bonde ni ile wakati uko the lowest. Bwana asifiwe sana. Bonde iko chini. Bonde ni mahali iko chini. Kuingia katika bonde ni mahali iko chini. It means it is those moments that uko low. Those moments ambao uko chini. Those things ambao zimekushusha, zimekurudisha chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ushuhuda ya watu ambao waligonjeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa mgonjwa sana, akawa chini, akawekwa chini na ugonjwa mpaka yani watu wakaona huyu arudi. Bwana asifiwe sana. Hata wakija kukuangalia hapo hospitali wanakujaga tu wakiwa wameinua aerial, wasikie kama bado huko. Bwana asifiwe sana. Ama labda uliwekwa kwa ile kagari ya kupeleka watu. Bwana asifiwe sana. Wanakuja, Bwana asifiwe sana, na wanakuja wanakuona na wanaenda na wanasema huyu, hii siku kiisha hii siku ni Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Kesho wanakuja wanakukuta bado huko tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kesho kutwa wanasema tuendi leo, tuende kesho, bado wakija wanakukuta. Walitarajia kwamba hata walikuwa wamekupangia, wameona wewe sasa urudi. Bwana asifiwe sana. Ni vile tu hawangekuambia kwa heri. Bwana asifiwe sana. Ni vile tu hawangekuambia kwa heri ya kuonana. Lakini tuna ushuhuda ya watu ambao baada ya hiyo Mungu amewarevive na wamerudi, wamepona, wamekuwa na afya nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu kule nilifanya kazi wakati mwingine aligonjeka. In fact mpaka watu walikuwa wameanza mchango kuanza kutayarisha mapema, because hawakuona kama hiyo mtu atasurvive. But I want to tell you, hiyo mtu ako hai. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mchungaji mwema haijalishi, kuna wakati anatupitisha those very low moments in life. Bwana asifiwe sana. But I want you to know they are not permanent. They are not permanent. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa huna kazi leo. Inaweza kuwa unahangaika huna kazi leo. That does not mean ya kwamba maisha yako yote utadumu bila kazi. Mungu tu ni kipindi anakupitizia. Kuna siku ambayo Mungu mwenyewe atalete transformation. Atakupea kazi ambayo itafanya usahau kipindi ile yote haukuwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna ndoa ziko na changamoto, inakaa kana kwamba haikui, haiendelei, haiendi. But let me tell you, hiyo ni bonde. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo inaitwa nijapopita katika bonde, ni ya muda tu. There are times itakuja na utatoka kwa hiyo bonde. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na bonde ni wakati ule unakaa kana kwamba unaona hata ni kama Mungu amekusahau. Bwana asifiwe sana. Ni kama Mungu amekuacha. Ni kama Mungu hayuko na wewe. Hata unauliza Mungu uko wapi? Ndio mhubiri anatuambia ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo yake. Mwanzo yako inaweza kuwa mbaya sana, lakini mwisho ukuwe ni mwisho ulio na furaha nyingi.
Bwana asifiwe sana. Ayubu alipitia the same. Kuwa na wakati mzuri. Alipitia changamoto. Hakuna mtu anaweza kusema hata wewe hujapitia kile Ayubu alipitia. Bwana asifiwe sana. Lakini what we see ni kwamba hiyo ilikuwa ni kupitia katika bonde. Hata Yesu kuna wakati alipitia wakati kama huo, na mpaka akasikia ni kana kwamba Mungu amemwacha. Bwana asifiwe sana. Wakati alikuwa pale Gethsemane, tunaona Yesu aliomba, aliomba mpaka akatoka jasho ya damu. Bwana asifiwe sana. Akiwa na uchungu mwingi, na akaambia Mungu, kweli kama ingelikuwa mapenzi yangu hii kikombe singepitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu aliruhusu apitie ili wewe na mimi tupatikane. Bwana asifiwe sana. Pale msalabani was the lowest moment ya Yesu. Maana maandiko inatuambia kutoka saa 6 ya mchana mpaka saa 9 kulikuwa na giza. And that was the time Yesu alifeel ya kwamba hata Mungu amemwacha. Kwa sababu ilikuwa lazima apitie that judgment, hiyo uchungu, apitie hiyo kwa ajili yako na mimi. So kama Yesu alipitia hiyo, wapendwa, hata na wewe ujue ya kwamba ukimtumainia Bwana, ukipitia hayo, we mtumainie Bwana katika mambo hayo, Mungu hata kuacha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It shall be better. Proverb Methali 3 mstari wa 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Sema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Katikati ya mambo hayo, elewa ya kwamba Bwana ndiye mchungaji mwema. Bwana asifiwe sana. Na mchungaji mwema yu pamoja na wewe katika hiyo shida unapitia, yeye ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo unapitia ambao Bwana hajui. Tunajua habari ya wale wanafunzi wake walipoingia katika merikebu na wavuke ng'ambo ile ingine, na kukawa na dhoruba kali sana, na wakalia sana, na Yesu alikuwa amepumzika. Alikuwa pamoja na wao. Katikati ya hiyo storm alikuwa pamoja na wao. Katikati ya kile unapitia, mchungaji mwema ako pamoja na wewe na hata kuacha. Na kile unapitia, dada yangu, ni ya muda kidogo. Ndio maana Daudi anasema, japo nitapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Bwana asifiwe sana. Mungu wa uzima akusaidie wewe ambaye umepoteza tumaini, wewe ambaye unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Uelewe ya kwamba Mungu hajakuacha. Hii kitu unapitia kwa sababu kuna ile sababu anataka upitie. Lakini baada ya hiyo utakuwa kama mtu ambaye anaitwa Ayubu, ambaye alikuwa anasema katikati ya hiyo bonde, ninajua kesho yangu itakuwa bora kuliko leo yangu. Ninajua mtetezi wangu yu hai na kesho yangu itakuwa bora. Mambo haya mnaona ninapitia, kesho sitakuwa namna hiyo. Na ndio maana Mika anasema neno hilo, anasema usifurahi juu yangu adui, yeah? Kwa sababu nimeanguka, ujue ya kwamba nitasimama tena. Na nikisimama tena utakuwa na aibu kwa sababu ulifurahia. Si Mungu atusaidie. Ninakuombea siku ya leo kusimama kwako tena. Wacha Mungu akuonekanie, mchungaji mwema akuonekanie, upate kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu, Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.